Ni dhahiri kwamba mpango mkakati ambao Jordan ako nao pamoja na Dickson ni kufanikisha adhimio la Jordan kuweza kumlala ama kumtafuna Violet, right? Mm. Sasa hii sio concept kubwa ambayo inaweza ikakujengea hoja kwa head. Kitu kikubwa ambacho mimi nimekifocus ni kwa namna ambavyo Vi anaendelea kupoteza thamani ya utu wake, yaani kuanzia mwanzo wa series right up to now, Violet bado anaonekana ni mtu ambaye anaendelea kupotezewa utu wake kulingana namna ambavyo jamaa zinakuja ili kuweza kumfanyia kile ambacho wao wanahisi kwao ni sahihi. Do you know why? Ni kwa sababu make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele. I'm Timothy, now let's go. Issue ipo hivi. Focus kubwa ya hii concept ni kuweza ku generate idea kulingana kile ambacho kinaonekana, sawa? Yaani watamzungusha we, mwisho wa siku itakuja kuonekana kupatikana kwa Manyanya ni ngumu sana. Sasa Jordan katika hizo nafasi ama huo wasaa wa kumzungusha Violet, moja kwa moja atakuwa anapenyeza zile nia zake, dhamira zake za kuweza kuwa na Violet, na hatimaye kwa namna ambavyo Vi ataona Jordan amejitolea kuweza kumtafuta Manyanya, kwa hiyo ni bora tu amtunuku kwa sababu ya kile ambacho amemsaidia. Sasa swali ambalo linaweza likajenga concept kwa head ni kwamba itakuwa rahisi kiasi gani kwa Violet kuweza kukubali kutafunwa na Jordan for this time, ingawa mengi yamemkuta Vi. Yaani ni kwa namna gani ambavyo Vi atakuwa ready, atakuwa tayari kumpatia utu Jordan ili amini iwe kama fidia ya kile ambacho anamfanyia. Sijui kama mnanielewa eh? Lakini upande mwingine impact yake itakuwaje? Kuna mambo haya mawili. Kama Vi atakataa, maanake Jordan huenda akaja kutumia forcement kama jinsi ambavyo Mwanje alishawahi kutumia, mwisho wa siku akakipata kile ambacho anakipata. Lakini nikawaza nje ya boksi kwamba kuna uwezekano ikawa ni hatua fulani ambayo itamchelewesha Vi kumpata Manyanya kulingana na updates ambazo Dickson amekuja nazo kwamba ni mtu ambaye hafahamiki, leo anakuwa hapa, kesho anakuwa hapa. Kwa hiyo inakuwa ngumu mtu kuweza kupata general concept kwamba huyu mtu yupo wapi, right? Si ndio? Mm. Kwa hiyo kwa asilimia fulani Manyanya itakuwa ni nafasi yake kubwa ya kuweza kubaki na Leila katika huo muda ambao Vi atashindwa kumpata Manyanya kwa muda ili aweze kuzungumza. Kwa hivyo ile nafasi ambayo Jordan na Vi watakuwa wakiitumia kupoteza muda kwa mlengo wa kumpata Manyanya ndio muda ambao Manyanya ataingia in deep katika upande wa Leila kwa kumpenda zaidi na kuhamishia mapenzi yote kwa upande wake. Na mashabiki wamesema hivi, yani ambacho kinatakikana kama Vi ameamua kumtafuta Manyanya na akimpata, basi wasiweze kurudiamini kuachana, wakirudiana wasiwezi kuachana. Na kama Vi hatampata Manyanya, basi historia ya Vi na Manyanya iweze kuishia hapo tu. Sasa sijajua wewe ni miongoni mwa hawa waliosema hivi. Kama una afiki basi unaweza drop comment yako kwenye box hapo chini ukaniambia Timothy, na mimi pia naliafiki hilo kwamba kama Vi atampata Manyanya basi wadumu kwenye ndoa daima na wasiweze kuachana. Lakini pili, kama Vi atashindwa kumpata Manyanya basi iwe hivyo tu, kashindwa na wasiweze kurudiana tena, ibaki hivyo hivyo. Lakini kwa concept ya Vi na manyanyaso nayo yapata kingono, nadhani ni jambo la kuweza kudumu nalo kwenye series au kuna mpaka ufike Vi sasa atulie katika ndoa, mambo mengine yaendelee, ili kila siku isionekane mtu akupata mimba kutoa hivyo na hivyo, unajua. Lakini Baba Asma ametuhakikishia kwamba kuna namna ambavyo anahitaji kuishape jamii kufahamu mambo yaliyopo kwenye ndoa ni mengi sana. Otherwise, as they continue, watu wanaoana, maisha yanaenda, ndoa zinaanza. Kwa hiyo wanapoitazama series ya Dunia inajaribu kuwa shape katika namna ambayo wanapaswa kuyafahamu ni yapi yapo kwenye ndoa. Ukifanya hiki lazima matokeo yake yanakuwa ni kitu fulani. So ametuhakikishia kwamba mambo yatakuwa ni best zaidi. Tukiachana hiyo concept, mimi nafikiri ni muda wa kuafikiana mimi na wewe kwamba kile ambacho Hawa anakifanya nje ya ndoa ni sahihi, kwa sababu mume wake inaonekana hana uwezo wa kuperform tendo la ndoa vizuri kiasi ambacho Hawa imemlazimu sasa Kukipata nje, yaani kile kitu ambacho anakihitaji kutoka kwa mume wake anamfichia siri ndio, lakini ni bora akipate nje. Kwa hiyo tulidhani kwamba labda ni tamaa za fedha ama ni namna ambavyo njanja zilitumika kuweza kumnasa Hawa, lakini nyuma ya boksi kwamba kumbe yawezekana mume wake kitendo cha kumkwepa kwepa Hawa alimpatia nafasi ya kuweza kutoka na watu wengi, amini kutoka na mtu mwingine wa nje. But this time Mr. VAR Lamio amesema kwamba hawezi kukubali, lazima aipate, na kwa namna ambayo amemtengenezea kagepu fulani ambako ni kagumu, Hawa anaonekana kubanwa akithink about the phone na hapa hapa anaweza nikaumbuka. So tukubaliane kwamba kwa possibility kubwa ambazo zinaweza kuwepo, Hawa atatafuna kwa raundi ya pili, na mchakato ni ule ule, amini mchakato ni ule ule. Nilisema kwamba kama Hawa ataendelea kuwapatia watu kwa kigezo cha video, huyu mwamba anaweza akawasambazia bodaboda wengine ile video ili waendelee kumtafuna Hawa. Hili jambo keep into your mind, kwa sababu linaweza kukusaidia hapo mbele na ukaja kunishukuru kwa kile ambacho utakiona. Though hii ni concept ambayo inakupasa ujenge umakini sana kuweza kuidive, kwa sababu usipojua yaliyopo nyuma ya pazia unaweza ukashangaa kidogo. Kwa hiyo mume wake na Hawa kwa sasa anakwenda kuwa lijali baada ya kusaidiwa na rafiki yake kupewa huduma za ABCD, si ndio, as a doctor like, right? So hebu tuone namna ambavyo atakuwa lijali, halafu mke wake Hawa atakuwa ni mtu akurudi akiwa amechelewa sana, amechoka, hivyo asimpatie huduma. Je, huyu mume wake atakwenda kumpatia huduma nani, ingawa ana uwezo? Kama si atatafuta mchepuko mwingine, si kama nielewa. Kwa hiyo Hawa atakuwa na michepuko yake, na huyu mwanaume pia anaweza kuwa na mchepuko, kwa sababu mke wake ametingwa na kazi, yupo busy, anarudi anachoka kutoka wapi? Kutoka kazini. Elewa hilo jambo. Na mwisho wa Mr. VAR, I mean, huenda ukawa ni mgumu ama ni mbaya sana. Nilisha analyze kwenye previous episode, kwa hiyo hapa tuna just kudive baadhi ya matukio ambayo lazima akili zikae sawa. I think unapata kuelewa na kujifunza baadhi ya vitu as ninapo analyze na kukufafanulia, I mean ninapo analyze na kukufafanulia baadhi ya vitu. Tuende kwenye concept ya tatu. Nime think about Cindy Kakolanya nikapata jibu kwamba hii concept nimeizungumza mara nyingi sana. Ni kweli kwamba kwa sasa fedha alionayo inaweza kamkimu kwa hatua mbili tatu, lakini atafika wakati atashindwa hata kupata fedha nyingine ya kuweza kujiendeleza kukaa hapa kwenye guest house. Though anaweza akaingia katika dimbwi zito la mawazo kwamba nitajikwamuaje, nipate wapi fedha? Maybe anaweza kuwa ni bar girl au tuseme guest house girl, unajua ili apate nafasi ya kulala, apate makazi, apate maradhi na vitu vingine mbalimbali. Though nikasema nje ya box kidogo kuna kitu cha kuweza kuki deep, kwa sababu yale matamanio ya kuwa na fedha nyingi na kutokuwa na maisha magumu yanaweza kuwa ni moja kati ya kipaumbele chake kitakachompelekea aweze kumfikiria mama yake Suj ambaye alimsaidia kuweza kupata fedha. Kwa hiyo anaweza akarejea katika ile tunaelewa ile mipango ile kule kwa ametoka kaweza kurejea kule. Sasa hii ni mbaya zaidi kwa sababu maybe inaweza kuwa inafunza kidogo, lakini tunakoenda inaweza isiwe hivyo, tukabadilishiwa mtazamo na kujuta kwa Cindy kukawa kwa utofauti kidogo, tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa tukithink about. Nafikiri kwenye vitu hivi vitatu unaweza kuwa umepata idea kubwa sana. Sasa kuna jambo la mwisho. I don't know kama Mudi ataweza kumtafuna huyu dada mkubwa kwa mazingira haya. Na think kuna uwezekano mkubwa mdogo mtu kwa maana akaingia hapa alafu kukawa na sintofahamu kati ya dada na Mudi kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, na reaction ya mdogo mtu itakayoonekana hapa kwa kutamak inaweza ikampata jibu sahihi dada mtu kwamba kumbe huyu anampenda Mudi lakini hajawahi kumwambia, na concept inabaki pale pale nyuma. Hapo nishawahi kuzungumza kidogo. Sasa sijajua, wengi wana propose kwamba Mudi anafaa kutoka na mdogo mtu na si dada mtu na dada mtu hataki kusikia Mudi akimzungumzia mdogo mtu mbele yake. Shindwa pepo, kama ni kufunga milango, funga milango, zima taa, lala au sabana. Hii concept ya sijajua mima dhumuni kubwa ni nini, lakini naona kama mahaba kati ya mzee na kipepeo yamekolea hivi na kifuatacho huenda wakaondoka hapa.
Kipepeo akafanikiwa kuondoka hapa na huyo mzee yakaenda kuanza maisha mengine huku Mima akabaki anajuta. Je, Mima atakuwa tayari kuweza kumkosa huyu mzee kwa sababu ya huduma za Kipepeo ambazo anampatia? Nimewaza mbali, anaweza kwenda kwa mganga kutafuta dawa ili kuweza kurudisha penzi lake lakini mwisho wa siku ni ujinga ambao unampelekea kuyafanya haya yote. Though hii scene ya mzee kuweza kubebwa na Kipepeo imewafurahisha wengi lakini sio mbaya, tuna enjoy, tunajifunza mengi kulingana na kile ambacho kina be distributed kutoka kwa Baba Asma na crew yake. Mimi nifike tu tamati kusema yajayo ni mazuri zaidi, tutegemee. Tunamsubiri sana Laila pamoja na Manyanya as Kawina, wakiwepo basi mambo yanakuwa smart. Kumbuka kila mmoja ana nafasi yake na kila nafasi inachezwa na mtu wake. Mashabiki wamemisi na wanatamani aweze kuonekana, so hebu tusubiri, kwa sababu kuna baadhi ya information kidogo zinachanganya. Maybe inawezekana, sio official, inawezekana Laila akawepo kwenye next episodes ama asiwepo, kwa sababu kuna taarifa fulani ameweza kuzi update kwenye Instagram yake zinachanganya kidogo, lakini sio mbaya, huenda akawepo kwenye next episodes. Kwa tusiwaze, tutamuona tu. Make sure na subscribe na like na kufanya alama kengele. See you until the next time. I'm your Timothy. Ciao.